Kwanza ngoja niweke hapa maharage yangu niongeze. Na wewe ukakubali kutoka shamba ukaamua kurudi nyumbani. Huyu shemeji yako ni mdogo, mke wako naye yuko anakufuata wewe jinsi utakavyotaka. Kwa hiyo yeye kati ya wewe na yeye nani aliyetamka kwamba twende nyumbani? Sio wewe ndio umetamka kwamba twende nyumbani?
Hapana, sio mimi, hata kama ukimuuliza shemeji.
Na wewe sasa imekuwaje wewe ukakubali kwamba twende nyumbani? Saa 2 kwani mnatoka shamba kweli? Na hapa mmetoka saa 1. Hamna kitu kingine kinachokusumbua, kinachokusumbua ni uvivu. Mkwilima wangu nikwambie, uko mvivu sana. Nikulishe, nikuvishe, kila kitu mimi, kila kitu nategemea kwangu. Nimechoka. Siwezi kukaa na mtu mvivu. Mahali yangu kwanza hujanipa. Hivi hata hivyo huoni aibu kukaa kwa wakwe zako wewe hapa unakula, unalala? Huoni aibu? Hiyo kazi ya shamba na yenyewe inakushinda. Nakuuliza.
Mama, lakini nitarudi hata mchana.
Hivi saa 7 wanalimaga? Umerudi nyumbani afu unabeba tena jembe unaenda shamba. Waga wanalima saa 7? Mimi najua wanalima labda sana sana ni jioni. Kama ungeamua kufululiza ungefululiza moja kwa moja kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini sio kusema kama eti tena urudi shambani saa 7 utarudi shambani au saa 8 utarudi shambani. Mimi mkwe wangu sikuelewi kabisa. Sijui unachokifanya ni nini. Sasa lililopo bora uondoke hapa kwangu. Kama utambeba mke wako sawa, lakini sitaki, mimi siwezi mtoto nikakubali nani mwanangu akaenda akateseka huko kwako. Manake hujui kufanya kazi. Hujui kufanya lolote lile. Utakwenda kuishije na mwanangu kwanza? Wewe ndio sitaki nikakuona. Naomba utoke hapa sasa hivi nisikuone hapa kwenye uso wa macho yangu. Toka. Naomba utoke. Muone anavyotembea. Yaani hivi sikuhitaji, naomba utoke hapa kwangu na ujiandae kutoka. Sina shida na wewe kabisa. Mtoto gani asiyekuwa na adabu? Eti mkwilima, mkwilima.
Tulia basi. Shamba tulia.
Mbona mnanipola tena?
Watulia, phone iko wapi? Tulia basi. Wa. Vipi mbona unataka watulia? Wewe. Tulia mshamba wewe.
Sasa naenda wapi mimi? Hawa ndio wenyeji wangu au mimi mwenyewe nimejichanganya? Sasa wameniibia vitu vyote tayari hapa. Maskini wa Mungu, aliyenidanganya kuja mjini ni nani? Sasa nafanyaje mimi? Sasa nafanyaje? Sina kitu. Sina chochote. Na simu wamebeba. Naenda wapi sasa? Hapa ngoja nile nao.
Sikupanga kwa mimi hivi leo niko kwenye chumba cha kishetani, nimezama kwenye chumba cha kishetani, ndani ya chumba cha kishetani.
Oye, nao.
Unajua hapo? Vipi?
Safi shoga.
Mwa. Poa. Hebu nitie Ngusa.
Wewe Ngusa. Wewe njoo kuna
Wewe Ngusa. Hebu tulia kwanza hapo. Wewe dogo. Wewe majani. Hebu toka huko kwenye gari, umotoka huko. Fuata hapo basi. Juzi kwa chama agizo gani?
Tengeneza ile gari.
Asa paka muda simu inaita hapa, napigwa simu gari bado hajatengemaa. Na ionekani lami huko. Nitakwenda kabebe mzigo kende kachukue ng'ombe huko vijijini huko bado gari hajatengemaa. Mwanzoni nilikuona kwamba wewe ni shupavu, kumbe ni mvivu tu. Ona tofauti na akina mama wauza nani hotelini au akina mama ntilie. Na siwezi kataa na kijana mzembe. Utaniharibia karia yangu ya ofisi na jina kubwa. Sio jina tu kubwa, yani hawa madogo hawa. Gari huwa wacheleweshi siku mbili, yani dakika 2 gari imeshakaa. Sasa kakaa na kijana mzembe kama wewe. Umenielewa lakini? Umenielewa? Hebu umenielewa? Tembea basi. Amka juu. Oa, nyanyuka basi. Oa, nakwambia nyanyuka. Utaenda wapi? Rudi huko kwa wale kupiga hao, ukarudi huko ukaombe msamaha uishi nao. Tumeelewana? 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 Oa, Mbuse. Udogo sasa kumuona hapo. Tembea basi. Oa, tembea.
Oya, tembea. Tembea babu.
Oa, vua na kinyela Mungu changu hicho, vua na hicho kinyela Mungu hicho.
Kwani ulizaliwa
Overall yangu toa chini. Oa. Vulishe basi, vuje chapu.
Rushia hizo ndara zako.
Oa, na hizo ndala mrushie huko.
Aende.
Yo, Rudi, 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 njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Oya, tembea.
Njoo hapa.
Unang'ang'ania bosi, unang'ang'ania.
Ondoka na spana zangu wewe. Ondoka na spana zangu. Hauna spana? Hapa tembea. Tembea. Tembea basi.
Tembea babu, tembea.
Wewe Musa. Musa, wewe kelele na kazi.
Naam, naam. Haya poa.
Alafu na wewe. Sitaki mzembe kama leo fanya udogo, tumeelewana? Sogea hapa. Kelele na kazi na kaa chini. Ingia hapo chini, wewe unajua hapa. Amalizie gari kwa ameacha ubwege. Tumeelewana? Tumeelewana? Leo kwa road pa.
Ndani ya chumba cha kishetani.
Ah, bosi. Niko naendelea na kazi.
Vipi kijana?
Bosi.
Nimekwambia nikupeleke saluni, umekuja kukaa huku, ona ulivyo lafulafu nywele kama hivi. Usiniogope basi, afu cha kuzoea mimi kuniita bosi. Yaani najisikia raha sana ninapokuwa karibu na wewe. Sawa. Usiogope, mimi ndo kila kitu, ndo nimekuajiri hapa. Sawa. Sana habari za mume wangu.
Huyu ni nani?
Huyu ni mlinzi huyu.
Mlinzi tu mimi.
Huyu mlinzi amewekwa lini hapa? Nani aliyemweka hapa huyu mlinzi?
Leo za mwizi 40. Umeamua kufanyia umalaya wako hapa nyumbani? Umeamua kuleta mahawala zako hapa nyumbani? Hivi ni nini hiki lakini? Si uchulo huu? Eh? Unaamua kufanya umalaya kabisa kwenye nyumba ya mwanangu, si ndio? Aha. Yaani leo mpaka kitaeleweka.
Ni huyu mama huyu ndio mkorofi.
Mwanangu, bora leo umejionea mwenyewe, maana nilikuwa nakwambia kila siku huyu mwanamke ni malaya. Sasa leo umejionea mwanangu. Kaamua kuleta hadi hawala yake ndani. Nilikwambia huku nisikiliza ni shangazi yako. Jionee sasa. Huyu ni mwanamke au kituko? Eh?
Kila kitu nampatia mimi anti huyu. Sijui anakoswa nini.
Eh?